Rich Mshonaji Teach the Class. Leo nataka nimebadilisha, tunapima hapa, tunataka tu design sasa jinsi ya tutengeneze nyonyo na jinsi gani tunakata kipande cha nyuma. Vipimo vyetu ni bega 15, kifua 36, hafu 14, tumbo ni 28. Bega letu kama kawaida tunavyopimaga, bega letu ni 14, ni hapa 7. Tumeongeza ya kushonea inchi moja ili sibane. Tumechora hapa mstari, tumekuja tumeshuka kwapa. Kwapa ambalo so mtu mnene sana, ina maana unashuka na inchi 9. Inchi 9 mpaka inchi 8.5. Unaweka alama hapa. Sehemu uliyopoweka alama hapa ndio pa kupimia kifua. Nageuza tepu yako, kifua chetu ni 36. 36 ina maana yake ni inchi 9. Inchi 9, unaweka alama, unaongeza inchi za kushonea inchi 2. Alafu unakuja unapima half. Half ni 14. 14, lakini tumeweka 15 kwa sababu ukishona inapungua. Kwa hiyo ni 15 hapa. Kwa hiyo hapa tunatoa inchi moja kama kawaida. Hapa unakuja unaingia inchi moja kama kawaida. Usichimbe sana, hata wakati wa kukata usije ukaichimba sana. Inakuwa hivi. Sawa eh? Haya, nyonyo kama kawaida, kama nilivyowafundisha, hapa ni inchi 2, hapa ni inchi 2 na hapa ni inchi 2. Tumechora duara yetu imekuja mpaka hapa. Sawa? Kama tulivyopima kutoka hapa juu mpaka kwenye nyonyo, kwenye katikati ya nyonyo ni inchi 9. Sawa? Inchi 9 hii hapa, huu mstari wa pili huu ni mstari wa nyonyo itapokaa, yani chuchu ipo hapa. Alafu huu mstari mwingine huu hapa ni mstari wa kupimia kifua. Kifua chetu unakuja unakipimia hapa. Kwa hiyo kifua chetu ni tunapima 9 ambao ni 36. 9 tunapima inchi 9. Kwa hiyo hapa tumekunja viwili. Kama tumekunja viwili na maana ndio maana tumepima 9. Tunaweka alama, tunaongeza ya kushonea. Sawa, tumbo 28. 28 maana yake tunapima inchi 7. Inchi 7 unaweka alama, unaongeza na kushonea. Sawa, mstari wetu ni huu. Sasa hiki utakachokitoa hapa. Hiki utakachokitoa hapa. Ngoja nikuonyeshe mfano. Hapa haitakiwi uje ukate hivi kwanza, kwa sababu hapo utatoa ukikata hapa itakuja iwe ndogo. Kwa hiyo unakata huku mwisho huku. Unakata mwisho huku. Unakuja unakata na hapa. Sawa? Hapo hatujatengeneza shingo kwanza. Kwa hapo unaweza ukaja ukakata hivi. Usije huku kwanza. Unaweza ukakata hivi kwanza kabla ya kuseti. Sawa? Ukikata hivyo, shingo yetu ni duara, lakini sio shingo inayoshuka chini ya nyonyo. Shingo yetu ni ya juu. Kama shingo ya juu ina maana upana, shingo pana hii. Shingo pana upana tunapima inchi 5.5, ambao bega lake ni 16. Bega lake, sio 16, bega lake ni 15. 15 ambao tumeongeza inchi moja imekuwa 10, imekuwa 16. Kwa hiyo tukija tukishona itabaki 15. Kwa hiyo hapa tunakuja tunatoa inchi 5.5, shingo pana hiyo. Huku kwa pembeni tunaweza tukatoa inchi 5 kamili. Sawa? Unachora mstari wako hivi, mstari wa kunyooka. Hakikisha una mstari. Kwa hiyo hapo unaweza ukakata shingo. Hii shingo pana inatumika kwenye nguo za harusi. Shingo pana. Hii shingo pana hii. Hapa tujakata nyonyo kwanza. Kwa hapa unaweza ukakata hivi. Ukaja ukakata nyonyo lako kama kawaida hivi. Sawa? Ukikata hivyo unakuja unakata na haka. Haka ndo kanatutengenezea nyonyo letu. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hiki hapa unachukua canvas, hii shingo pana hii, unachukua canvas unagundisha hapa. Canvas unaigundisha hapa. Ukiigundisha humu ndani unachukua na hivi huku kwa ndani Unagundisha na hiki, yani unakikatia kila kipande kiwe na canvas, hiki kiwe na canvas na hiki kiwe na canvas. Canvas yake unakata kama hivi hivi ulivyokata hivi, ndio unakatia canvas yako. Sawa eh? Kwa hiyo ukikatia canvas yako hivi viwili, unagundisha, unapiga pasi yako vizuri, unagundisha. Alafu kisha gundisha, unakuja unageuzia lining. Kila kipande unakigeuzia lining. Hiki unakigeuzia lining, unakuja unaikatia lining humu, na hivi viwili wako utakuwa umeshaweka canvas yako, unakuja unageuzia lining ili isikusumbue. Ukigeuzia lining, unakuja vyote hivi.